Jioni ya leo ninakubariki kwa baraka za mwili na roho kwa jina la Yesu.
Jesus.
Nabariki maisha yako sasa. Hatima yako ifunguliwe leo. Usiku wa leo utakuwa ni usiku wa miujiza kwako.
Amen.
Usiku wa miujiza kwako.
Amen.
Usiku wa ufungulivu kwako.
Amen.
Kila kilicho kinyume kinafutika kwako.
Amen.
Kila ubaya unaondoka kwako. Roho ya kukataliwa inaondoka kwako.
Amen. Amen.
Usiku wa leo ni usiku wa miujiza. Pokea unayenitazama.
Amen. Napokea.
Amen. Basi nimekubariki, tunza hiyo baraka.
Amen.
Usiharibu kwa chuki.
Amen.
Usiende nyumbani na chuki.
Amen.
Nenda na hii furaha.
Amen.
Furahi kila wakati.
Amen.
Kama maandiko yanasema, furahini katika Bwana.
Amen. Amen.
Tena nasema furahini, ili haja yako ijulikane kwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ukichukia, unachukia katika shetani. Mateso yako yatajulikana kwa watu wengi, watakudharau. Ili wasikudharau watu, furahi katika Bwana.
Amen.
Hautazeeka ukifurahi.
Amen.
Hauzeeki ukifurahi.
Amen.
Furahi kijaa moyoni, hauzeeki.
Amen.
Furahi kila wakati kwa jina la Yesu.
Amen.
Na furaha inaleta baraka kwenye maisha.
Jesus.
Ukifurahi unaleta mambo makubwa kwenye maisha yako.
Jesus.
Furahi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii furahi mwezi wa tatu huu itakwenda wa 4, wa 5, wa 6, na mwaka huu ni mwaka wa miujiza.
Jesus, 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 Jesus.
Mwaka wa miujiza. Mwaka wa mabadiliko. Badiliko.
Amen.
Wale malaika watafanya kazi kwa viwango vikubwa.
Amen.
Kama wachawi na mapepo walifanya kazi ya kutesa wakakataliwa, ninakutangazia jioni ya leo katika jina la Yesu, unaenda kutumikiwa na malaika kwa viwango vikubwa.
Jesus. Amen.
Ukubarike kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu akikwambia wana manabii, msiwaamini manabii, manabii waongo, sikiliza, mwambie andiko limesema lile ni uongo. Soma hilo andiko linasemaje? Kuna mtu anaweza kuambia usisikilize manabii, umetoka kwa manabii. Ninatoa unabii wako kwenye maisha yako. Utafanikiwa hata kama wataki, wewe utafanikiwa. Mpe asome hapo. Mambo ya Nyakati. Biblia ipo. Wewe nikupe huko ya kwako. Chukua. Soma ya kwenye simu. Lakini simu sio nzuri, msizoee sana kusoma hizo. Hizo zinafutika. Jifunze kuwa na Biblia. Hiyo huwa inafutika, amen. Ukitaka kujua inafutika, jaribu fanya zoezi, ifungue haraka haraka, hiyo inapotea. Zitapotea. Usipeleke akili huko. Soma Biblia hiyo. Hiyo hata kwenye moto ukikaa vizuri haiunguagi. Soma. Bwana mtoto akwambia umetoka kwa manabii, anakuporomoa ulichopokea. Unabii uliopokea unaumwaga kwa kuambia umetoka kwa manabii. Sasa ngoja kama hilo andiko halipo, alifahamu, basi nikujulishe wewe unayesikia hapa. Soma.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20.
Wa pili sura 20.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na nyinyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapothibitika.
Mwaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Waaminini manabii wake, ndipo mtakapofanikiwa. Nenda kafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda kafanikiwe kimaisha, kafanikiwe kibiashara, fanikiwe kikazi, fanikiwe kindoa.
Amen. Amen. Amen.
Ndoa yako ikawe paradiso.
Yeah. Jesus.
Pokea ndoa mpya.
I receive.
Sasa anayesema usiamini manabii, sasa ataamini wachawi. Labda sasa huyu anaamini wachawi. Sasa wewe unayemwamini Mungu wako ana manabii wake, na manabii wake ndio wanakutabiria wewe. Na unaposikia na kuamini unapokea, na ukipokea yanatendeka.
Amen. Amen. Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nimekubariki, nitaka nikutoe tu sehemu ili uelewe.
Amen.
Ili mtu akwambia unaendaenda kwa manabii, hilo andiko lipo hapo.
Amen.
Wamesema
Amen. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa bila kuamini haufanikiwi.
Amen.
Sasa mtu mwingine anayekuambia manabii hawafai, umetoka kwa manabii, inashangaza hiyo. Sasa wewe usimchukie wala usiweke moyoni mwako. Furahi katika Bwana, katika hayo hayo furahi, ili haja zako zikajulikane mbele za Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Siku ya leo tutaishia hapa.